Bwana asifiwe. Na kuna wengine nimesoma maandiko mengi wameshachoka. Kama unaandika, andika chakula cha muda mfupi kisikuharibie ndoto zako. Hiyo ndio itakuwa heading ya somo letu katika asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha muda mfupi kisikuharibie ndoto zako. Chakula tangu mwanadamu alipoambiwa na Mungu kwamba utakula kwa jasho na akamfukuza katika bustani ya Edeni, chakula ni kitu kinaleta shida kwenye maisha ya watu wengi. Wakati Mungu amemuumba Adam, chakula kilikuwa ni bwelele. Alikuwa anazunguka kwenye bustani, anakula aina nyingi za matunda, anatembea, anaona matunda ya kila aina, anakula matunda ya kila aina. Maisha yake yalikuwa ni ya uhakika, maisha yake yalikuwa hayana wasiwasi. Lakini alipotenda dhambi, alipomkosea Mungu, Mungu akakasirika, akamwondoa katika bustani ya Edeni, akamwambia, tangia sasa utakula kwa jasho, chakula chako kitakuwa cha mateso, ni lazima ushike jembe, ni lazima ulime ili upate chakula uweze kula. Kuanzia wakati huo maisha yanakuwa ni ya shida. Tunaona hata wakati wa mzee Isaka anataka kumbariki mwanae Esau, anamwambia nenda kawinde mawindo uniletee nile chakula nipate kukubariki. Wakati anaongea hivyo, mama yake na Esau akawahi kusikia, kwa sababu alimpenda Yakobo, akamwambia Yakobo, wewe usihangaike kwenda porini, chukua mwanambuzi mmoja, tengeneza haraka haraka nipike, halafu nimpelekee baba yako aweze kukubariki. Mzee Isaka alipokula kile chakula, pamoja na kwamba alikuwa na mashaka akimgusa Yakobo, anasema Yakobo nani Esau hayuko hivi, lakini kwa sababu nimeshakula ninalazimika nikubariki. Kwa hiyo mzee Isaka akatoa baraka kwa mtu ambaye hakuwa amemkusudia kwa sababu ya chakula. Lakini Esau huyo huyo tunaona kwamba kuna wakati ametoka jikani, amechoka, ana njaa, akamkuta mdogo wake Yakobo amepika dengu, akamwambia Yakobo, naomba unipe chakula nile. Yakobo anamwambia, sitakupa chakula hata utakaponiuzia haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Esau aliuza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo chakula ni kitu kinaleta shida, ni kitu kinaleta tabu. Kwenye andiko tulilolisoma tunaambiwa ya kwamba Mfalme Nebukadneza akahitaji watu watakao tumika na yeye, watakaosimama mbele ya mfalme, watu wenye uwezo, watu waliokwenda shuleni, watu wenye maarifa, watu ambao wana ujuzi, waweze kumsaidia kazi mbalimbali. Akaita wateuliwa vijana katika Waisraeli pamoja na watu wa nchi yake. Wale vijana walipokwisha kuletwa, akawa amewaandalia chakula. Amen. Bwana asifiwe. Unajua ukiitwa Ikulu ukaambiwa unaalikwa kwenye hafla ambayo mgeni rasmi atakuwa mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani hata dressing code utaelekezwa namna gani uvae. Sio kama mnanielewa. Hey, yani utaambiwa kwenye hiyo hafla Unatakiwa kuvaa hivi. Unajua kuna baadhi ya nguo tunavaa tu kwa sababu tunavaa. Wale tunaovaa kwa mfano kama ni wadada, unakuta hapa wametoboa na huku wametoboa na huku pametobolewa, hiyo hautavaa. Mungu atusaidie. Hiyo hautavaa. Utaelekezwa nguo za kuvaa unapoenda kwenye mkutano wa kiongozi. Kwa hiyo hata nguo zina itifaki. Unavaa nini ukiwa unaenda wapi? Kwa hiyo hawa kina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wamepewa, wamechaguliwa ya kwamba wanapaswa kusimama mbele ya mfalme, walipewa bajeti ya miaka 3 kula, wanahudumiwa. Ungekuwa wewe na mimi miaka 3 huko unagonga msosi na divai iko pale, wangekukuta una kitambi ambacho mtu hawezi kukunyanyua. Yaani wangekukuta una kitambi cha hatari. Kwa hiyo kuna wengine Mungu ametujalia mwili, hela hatuna, lakini kitambi unakuta ni mzigo. Na hapo unakula, na hapo huna hata usafiri, lakini kitambi hicho hapo. Sasa wakikwambia kwamba ukiamka asubuhi unaeleza unataka kula nini asubuhi, unataka kula nini chakula cha mchana, unataka kula nini chakula cha usiku, na ile saa kumi saa kumi kuna kahawa, si kuna nini nini, katika jina la Yesu hawatakuokota. Sasa wale vijana wakaletewa chakula na bajeti kutoka kwa mfalme, lakini walipogundua hii ni mbinu na hiki chakula hakina utukufu wa Mungu, na sisi ni watumishi wa Mungu, hatutaweza kujichafua kwa sababu ya chakula. Sisi tutakula mtama, tutakunywa na maji na tutakuwa supa. Piga makofi kwa Bwana. Yule anayewahudumia akasema, hapana, mtaniletea shida, nitapata shida kwenye maisha yangu, naomba mnikubalie. Wakamwambia, wala usio na wasiwasi, tunataka siku 10, wala isikutishe. Sisi siku 10 utupe mtama tunywe na maji, halafu uangalie. Akasema haina shida. Wakafanya majaribio. Vijana wakiamka asubuhi saa 4 imefika, wakati wa chai, wanaleta mtama kidogo na maji, wanapiga, wanaendelea kumtukuza Bwana. Ikifika mchana, wakati wa chakula cha mchana, wakati wengine wako wanahangaika na kuku kule, wakati wengine wako wanahangaika na tambi kule, wakati wako wanahangaika na chips kule, vijana wanagonga mtama na maji. Ndani ya siku 10 wakaja yule mhudumu wao akasema, sasa tokeni, nataka niwaangalie. Alipoangalia vijana akakuta wako vizuri, akakuta wamenawiri, akakuta wamekaa sawa, tayari kwa kwenda kwa mfalme. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Vijana wakakaa maisha hayo kwa muda wa miaka 3. Kuna watu ukila mchicha tu siku moja unasema sisi ni kama tulishalaaniwa. Sisi wengine Bwana ni kama tu duniani tupo tupo, mpaka unamkufuru na Mungu. Wenzio waligonga mtama na maji kwa miaka 3 na hawakufadhaika wala hawakunungunika, walisimama kwenye kusudi la Bwana. Haleluya. Chakula ni shida, chakula ni tatizo.
Nataka nikupe pointi chache za kuzingatia na kuziangalia asubuhi ya leo kabla hatujaenda kumwabudu Bwana na kuomba Bwana, kwa sababu ni lazima tuombe Mungu ili atutie nguvu. Ni lazima tusimame kwenye maombi ili Bwana akionekana. Kwa nini tuombe leo? Ni kwa sababu hata nyakati za maombi tukihitajika kuomba hatuonekani, tukihitajika kwenye mafundisho hatuonekani. Siku nyingine tutakuwa tunakutana asubuhi, tunagonga maombi Jumapili mpaka saa 7 tunatawanyika. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Tutabadilisha mbinu. Amen. Kwa sababu Jumapili tunajaa, Jumatano hatupo na Ijumaa hatupo. Kwa hiyo tukija kwenye ibada Jumapili tunasema leo hakuna kwaya, matangazo ni ya kadri na nini hakuna, tunagonga ni maombi. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele, ili tuone wale ambao wanakuja kwa ajili ya kwaya peke yake. Amen. Sasa tufanyeje sasa? Na ndio maana makanisa mengine Bible study wanafanya Jumapili. Ukienda shule ya wanafunzi ni Jumapili. Hapa nikimaliza neno tunakaa tena kama darasa tunachambua maandiko, kwa sababu ndio muda ambao watu wanapatikana. Sasa mambo muhimu ya kuzingatia nataka uyasikilize. Jambo la kwanza, kuyumba kwa mtaji, kuyumba kwa biashara yako kusikufanye kupaniki na kuingia kwenye madeni yanayokuzidi uwezo. Wakati biashara ya mtu ikiwa nzuri au mtu akiwa kwenye ajira nzuri, hali ya maisha inakuwa nzuri, chakula kinapatikana, bajeti inaenda vizuri, familia inafurahi. Lakini biashara inapoyumba ni kwamba maisha yanabadilika, maisha yanakuwa ni magumu, mlo bila mitatu inaanza kukosekana, unakwepa mlo mmoja. Kwa hiyo sasa unakuta ile nguvu ya mama labda nyumbani, aba, unaingia kwenye madeni mazito yanayokuzidi uwezo. Na tumeona watu wengine hadi wanafikia hatua ya kujinyonga au kutoroka kwa sababu ya madeni kuwa mazito. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, ikitokea situation yoyote inayosababisha chakula kipungue, ishi kwa mtama na maji, ishi kwa chakula ulichonacho kidogo, simama na Bwana. Ukifika wakati wa Bwana atakutoa hapo ulipo. Sema amen. Ni nyakati za kupita. Vumilia chakula dhaifu, vumilia njaa hata kama ni ngumu, lakini wakati ukifika wa Bwana, usiingie kwenye matatizo kwa sababu ya chakula. Usiingie kwenye shida kwa sababu ya njaa. Vumilia. Wenzako walivumilia miaka 3, walikula mtama na maji, lakini kwa sababu walilijua kusudi la Bwana, kwa sababu walimjua Mungu wao wanayemtumikia, kwa sababu waliamini Mungu ni mkuu kuliko chakula, walivumilia kwa siku ya miaka 3, na ilipofika wakati wakaonekana ni watu wanafaa kusimama mbele za mfalme. Bwana asifiwe. Jambo la pili, vijana mlioko shuleni, mnazo ndoto za kufikia hatima yenu, maisha yenu, kwa ajili ya maisha yenu. Usikubali njaa ya siku moja, usikubali njaa ya miezi 6, usikubali njaa ya mwaka mmoja ikaharibu future yako. Amen. Amen. Ni kweli una njaa, ni kweli mzazi wako hana uwezo, ni kweli ada zako ni za mashaka, lakini kwa sababu unaye Mungu, kwa sababu umemjua Mungu, Mungu wetu ni zaidi ya ada, Mungu wetu ni zaidi ya chakula, Mungu wetu ni zaidi ya chipsi, Mungu wetu ni kila kitu. Piga makofi kwake, atakusaidia, atasimama na wewe na utafaulu.
Bwana asifiwe. Tumepata ushuhuda kwa binti hapa, anasema kulikuwa na vikwazo, lakini alilijua kusudi, alisimama na Bwana na amemwona Bwana akiwa hamwachi. Bwana asifiwe. Simama na Bwana kwenye kusudi lake. Ukiwa ni binti, badala ya kuendelea na masomo ukapata ujauzito kwa sababu ya viazi, kwa sababu ya chakula cha muda mfupi, ndoto zako zitaharibika. Utaanza kusababisha familia, utaanza kusababisha malezi, kila kitu kitaharibika. Kutoka hapo unahitaji neema iliyo kuu. Litazame kusudi. Kesho yako ni kubwa kuliko chakula cha siku moja. Kesho yako ni kubwa kuliko njaa ulionayo. Kesho yako ni kubwa kuliko chochote unachokihitaji kwa leo. Kesho yako ni kubwa kuliko simu. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Unayo kesho iliyo kubwa, na kesho yako ina vitu vingi vizuri. Kesho yako ina malengo mazuri sana. Bwana anasema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Haleluya. Mawazo ya Mungu kwetu sisi ni mawazo mazuri, tena mawazo ya amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikubali kitu kidogo kikakutoa kwenye ndoto yako, kikakutoa kwenye hatima yako, kikakupeleka kwenye shimo, kikakuangamiza. Usikubali. Simama na Bwana, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana nitie nguvu, mwambie Bwana niwezeshe ili niweze kushinda. Bwana asifiwe. Vijana mnaohitaji kuoa au kuolewa, msisukumwe na ugumu wa maisha ukachagua mtu ambaye hafai. Usiangalie hali ya mtu anayekuchumbia. Kuna vijana wanachumbiwa na watu ambao hawajaokoka, anaamua kwenda kwa kuangalia kile alicho nacho. My friend, yani tajiri wa leo anaweza akawa maskini kesho. Amen. Na maskini wa leo anaweza kuwa bilionea wa kesho. Haleluya. Tazama yule ambaye Bwana amekupa. Moyo wako umempenda, moyo wako uko tayari kusimama naye, ikiwa ni asubuhi, ikiwa ni jioni, ikiwa ni kwenye mvua, huyo ambatana naye. Amen. Acha kuambatana na hela. Wengine wamefuata hela wakaolewa na mashetani. Unaenda kule anakuoa, mnapata mtoto wa kwanza, anakuambia tutoe ndagu. Unaanza kuvurugwa, unasema siko tayari. Hauko tayari. Wewe unafikiri hizi pamba unazopiga na hizi kuku unazokula zinatoka wapi? Lazima tutoe, utavurugwa. Kesho yako ni kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikubali kitu cha muda mfupi kikakutoa kwenye laini. Unahitaji kuolewa, mwambie Bwana akupe. Akupe mzuri au akupe wa kufanana na wewe? Amen. Mwambie Bwana akupe. Naogopa sana kusema akupe wa kufanana na wewe, kwa sababu walio wengi mna tabia za hovyo. Kwa hiyo kama wewe una tabia za hovyo, anakupa mwenye tabia za hovyo zaidi, si ndio wa kufanana na wewe? Haleluya! Tulia kwa Bwana. Shida ya muda mfupi isikusababisha ukaharibu destiny yako, isikusababisha ukaharibu hatima yako. Namba 4, wanawake mlioolewa, mpo kwenye ndoa zenu, msiondoke kwenye ndoa kwa sababu ya ugumu wa maisha, Kwa sababu unamwona mume wako anapambana lakini hafanikiwi. Inawezekana wakati haujafika, au inawezekana kuinuliwa kwenu kuna kutegemea wewe. Ni lazima usimame kama wewe, pigana kwa ajili ya familia yako. Acha kumtegemea mume wako, acha kumwacha kwa sababu hana hela. Hizo ame zimekuwa chache, na hata ikikosa hata moja nitasema. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Unasema tangu nimeolewa na mwanaume huyu hatuoni mabadiliko. Mwaka unaisha, unakuja mwingine, hali ni ile ile. Mimi naona nitaondoka. Unaondoka kwenda wapi? Unaondoka kwenda wapi? Tulia hapo hapo, mtazame Bwana, mwambie Bwana, Bwana anakuwazia mawazo mema tena ya amani, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Haleluya! Unaweza ukawa na hela lakini usiwe na amani. Unaweza ukawa na gari ukazidiwa na mtu anayetembea kwa mguu. Amani ya kweli, furaha ya kweli iliyo sahihi, maisha yenye utoshelevu yanapatikana ndani ya Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nina dada yangu sasa hivi ni marehemu, aliolewa, mume wake alikuwa ni askari. Yule dada mtoto wa babangu mdogo, akaenda wakawa wanaishi vizuri, ndoa ya Kikristo wamefunga. Lakini maisha yalivyoendelea, yule dada akaanza tabia za ukahaba, anachukua hela za ndani anapeleka kwa wanaume wengine. Ikafika hatua mume wake ameenda safari ya kikazi ya mwaka mzima, yeye akabaki anachukua hela kwa mume wake anawapa wanaume wengine. Akapata ujauzito nje ya ndoa. Aliporudi yule shemeji, anafika pale anamkuta mke wake bado wiki mbili ajifungue. Yule baba alikuwa anamcha Mungu kabisa, akasema Bwana nipe uvumilivu na hata katika hili nitasimama. Akafika akatulia. Ikafika wakati wa kujifungua, akampeleka hospitali, akafanyiwa operation, akalipa kila kitu, gharama zote. Alipokuwa amemaliza kulipa, amepona, amerudi nyumbani. Kwa bahati mbaya mimi pale nilipokuwa ndio sasa tukawa tumefahamiana naye kwenye wiki ambayo anasema ninakwenda nyumbani wiki ijayo, nampeleka dada yako. Tunaenda nampeleka dada yako, anaenda kumkabidhi kwa wazazi wake. Anamwambia huyu nimemleta mkae naye kwa sababu nimevumilia zaidi ya miaka 10, 15, lakini ameshindwa kubadilika. Kwa hiyo nimekuja kumwacha hapa ili kusudi akae ajifunze. Alipomwacha pale, yule baba akaondoka. Haikuchukua muda mrefu, yule dada akaenda akaolewa kwa mganga wa kienyeji, akawa mke wa tatu. Nataka nikwambie ya kwamba kitu cha muda mfupi kikusitoe kwenye laini. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo usiondoke kwenye ndoa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Mungu yuko pamoja na wewe. Amen. Bwana asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakuwazia mawazo mema. Ni kweli hujapata gari, lakini Mungu anajua. Ni kweli hujapata nyumba, lakini Mungu anajua. Ni kweli hujapata mtaji, lakini Mungu anajua. Anakuwazia mawazo ya amani, kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Haleluya. Haleluya, haleluya. Katika siku hizi, pointi ya mwisho, katika siku hizi Wako wapi vijana ambao wako serious, waliojitolea kumtafuta Mungu, ambao wako tayari kula mtama, ambao wapo tayari kuishi kwa maji, ambao hawababaishwi na vitu? Bwana anatafuta vijana wa namna hiyo, vijana wanaoweza kusimama kwa kusudi la Bwana, vijana wanaoweza kumtetea Kristo, vijana wanaoweza kuipigania Injili. Bwana anawatafuta. Bwana anatafuta vijana walio serious, wanaotafuta uso wa Mungu, walioko tayari kuibeba Injili, walioko tayari kuzibeba nguvu za Bwana, walioko tayari kufanya kazi ya Mungu kwa kiwango kinachotakiwa. Wako wapi vijana? Wapo wengi ambao wako bize, na wengine bize yao haina hata matunda. Umekuwa bize, unasali mara moja kwa mwezi, lakini maisha yako hata mtu akikuomba 10,000 unabaki unang'ang'aa macho tu. Wewe kila siku uko bize, huna muda na Mungu. Biblia inasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba haja zenu, shida zenu, matatizo yenu yajulikane na Bwana. Haleluya! Haja zako zikijulikana na Bwana, Bwana atafanya. Haleluya, haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu kwenye maisha yetu, mwaminifu na hajatuacha. Biblia inasema, anasema ya kwamba nalikuwa kijana, nimeishi nikiwa kijana kwa muda mrefu, na nimeona, sijawahi kushuhudia Bwana akimwacha mwenye haki aliyesimama na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Simama katika haki ya Bwana, simama katika neno la Bwana. Bwana atakuwa pamoja na wewe, yuko tayari kukuinua, yuko tayari kukutetea, yuko tayari kukupigania, yuko tayari kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Vitu vya muda mfupi visikutoe kwenye laini ya baraka yako. Mungu anajua wakati wa kukutoa. Si mnasema ametoka? Unajitafuta alafu ujipati. Wakati wa kujipata upo mikononi mwa Bwana. Sema amen. Haleluya. Hautakaa ujipate kama Bwana hajanyosha mkono. Na ukienda kujipata kwenye upande mwingine, ule upande mwingine si mnaujua, wanakojipata kwa mikataba. Utaenda kujipata kwenye mkataba miaka 3, tunaona umebinuka. Itakufaa nini? Itakusaidia nini? Umeenda kujipata magari unayo, lakini miaka 3 umebinuka. Tulia kwa Bwana. Bwana akuwezeshe kujipata, na ukishajipata, haleluya, utafanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Dakika zangu zimeisha. Nataka tuimbe na tumuombe Mungu. Naomba praise team mje. Tarudia ule wimbo, wewe ni Alfa na Omega. Naomba tusimame kanisa. Tunataka kumwambia Bwana, Bwana, Bwana ainue vijana wenye moyo kama wa Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, walioko tayari kula mtama,
Hallelujah.
walioko tayari kunywa maji, wasimame na kusudi la Bwana. Mungu awatie nguvu wa mama wenye maisha magumu na shida, waweze kusimama kama Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, walitetee kusudi la Bwana. Bwana awainue wa mama, awainue wa baba, watie nguvu walioko kwenye ugumu wa maisha, wenye madeni makubwa. Bwana awatoe hapo.
Bwana awafungue kwenye madeni, wawe huru, waweze kumtumikia Bwana, watosheke na kidogo walicho nacho. Naomba kama hauumwi, simama. Na mashemasi kaeni kwenye milango, hakuna mtu kwenda nje. Hapa tunaamsha maombi mbele za Bwana. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu, wakati wa maombi ndio muda wa kwenda nje, wakati wa kuomba Mungu ndio anafanya vurugu za kupita. Tulia mbele za Bwana. Tunataka kumwomba Bwana, tunataka kumwita Bwana aonekane kwenye maisha yetu. Maisha ni magumu, chakula ni shida, ni kweli njaa ipo, lakini pasipo Bwana hatutaweza.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Inua mikono yako juu, sarenda mbele za Bwana. Bwana asimame na wewe, Bwana atembee na wewe, Bwana akuimarishe, Bwana akupe hatua nyingine. Hallelujah.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Oh. Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe ni Alfa,
Alpha.
Alfa, twakuabudu Bwana,
Imba kwa nguvu, imba kwa nguvu.
Yetu.
Tunakuinua Yesu.
Uwepo wa Bwana upo katikati yetu. Mwite Bwana, mwite Bwana. Mungu wa Shadrach, Mungu wa Daniel, Mungu wa Meshaki na Abednego, katika mchana wa leo tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Kristo. Tuhurumie kwa jina la Yesu. Tunakuja mbele zako Bwana, utusaidie Bwana, utupiganie. Tunahitaji watu walioko serious watakaosimama na wewe kwa jina la Yesu. Nguvu yako itembee, uwepo wako utembee, mamlaka yako itembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hudumia mama yule, hudumia baba yule, hudumia kijana yule. Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu,